Namna mwanariadha wa mbio za masafa marefu Daniel Simiu Ebenyo amezinduliwa na mamlaka ya kitaifa ya kukabiliana na ukame NDMA kuwa balozi wa mbio za barabarani za NDMA zitakazoandaliwa tarehe 8 mwezi ujao katika eneo la Arches Post mpakani mwa kaunti za Isiolo na Samburu. DMA inanuia kutumia umaarufu wa mwanariadha huyo wa kimataifa pamoja na simulizi yake ya uvumilivu baada ya kulelewa katika mazingira magumu ya eneo la Baragoi, kaunti ya Samburu kunradhi, kuhamasisha upatikanaji wa fedha za kuanzisha miradi ya maji kwa jamii ambazo zimekumbwa na ukame wa mara kwa mara kwa miongo kadhaa katika kaunti za Isiolo, Samburu, Laikipia kadhalika Meru. Akizungumza jana mjini Arches Post wakati wa hafla ya kuzinduliwa kwake, mkurugenzi mkuu wa NDMA Luteni Kanali mstaafu Hared Hassan Aden amesema mpango huo unaashiria mabadiliko ya kimkakati wa Kenya katika kukabiliana na ukame. Hared amesema kupitia mbio hizo, shirika la NDMA linanuia kukusanya angalau shilingi milioni 130.8 zitakazotumiwa kuanzisha na kukamilisha miradi ya kukabiliana na ukame inayopendekezwa na jamii husika.
This is more than a sporting event. It is a national platform for advocacy, partnership, and investment. It harnesses sports' underlying power to raise awareness, strengthen partnership, and attract resources that transforms life in our most vulnerable communities.
This road race is about much more than running. It is about ensuring that future generations do not endure the hardship many of us faced growing up, so that children can spend their time learning rather than walking long distances for water.